Yes, amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nanyi katika mchana huu wa leo, eh? Yaani nimekuwa hapa ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo. Nord Kivu Bisodo, Nord Kivu Makambo, Nord Kivu ebebisi. Na tango oyo tozokoloba awa, na tango oyo toza na kati ya studio, eh? Huku ngambo ya Rusayo, ngambo ya Rusayo kabisa, bitu haiko mzuri kabisa, inaonekana kabisa masasi madogo madogo kulia huku ngambo za Rusayo, na hapa tuko tunajiuliza ni kitu gani kinachokuwa huko, na hapa watu wote wanaendelea kusema ya kwamba ni sherti kabisa na ni ya lazima wazalendo wapate kutuokoa, maana ni kitu ya lazima sana wakati ambapo wazalendo wanaweza wakatuokoe, na ni vizuri sana. Na hapa kunaanza kuonekana manyunyi hapa mjini Goma ya kwamba wazalendo wanaweza kabisa wakaokoe taifa la Bwana. Yaani nikwambie tu kama mambo iko mazito, ngoma inaanza kupasuka. Yaani ngoma inaanza kupasuka. Unajua ngoma ikianza kupasuka vitu yote bina, eh? Banasemaka wakati ngoma imelia sana, maana yake inaanza kupasuka. M23 baliambia itoke mu ville ya Goma na Bukavu, inakatala. Sasa gisi baliambia itoke mu ville ya Goma na Bukavu inakatala, hakuna ingine njia, ni njia ya masasi tu, kupigana kabisa bila mzaa, bila blague, donc ni kugusana hako juu hakuna vingine vya kufanya, hakuna vingine vya kufanya. RDC inasema hivi: l'ambassade de la RDC à Kigali au Rwanda fonctionne normalement chaque jour pendant 24 heures sur 24 heures. Le deux régimes à Kinshasa et celui de Kigali se critiquent en République démocratique du Congo, mais il a échangé à coopérant à coalise. Hapa tunaona kabisa hii ambassade ya Congo Kinshasa ya Congo inaendelea kutumika mu Rwanda. Kwa nini inaendelea kutumika mu Rwanda? Wandugu wetu wazalendo, musikubali hizo camion zikuje Uvira, zibaki kule Bukavu, na ule Purusi mumufukuze pale Uvira, asibakie pale, ule ni mtu mbaya sana. Hii voice tayari imeisha pita, ndio, lakini ni lazima kabisa watu mwangalie mzuri kwa ajili ya gari hizi zisingeliingia katika muji wa Uvira, eh? Muji wa Uvira inabidi muwe macho, muwe macho. Hivi vitu tuliviona hapa Goma, tuliona vitu vyenye viko saa hivi Goma kabisa, na hapa kama tuliona vitu viko saa hivi Goma, hatuwezi kubali biingie. Munakumbuka gisi Purusi alipana ville ya Bukavu, aliipana akakimbia akaenda na migulu. Sasa gouverneur gani mwenye alishaka pana inchi hivi? Nani mwenye ashaka pana inchi kama vile gouverneur Purusi alikimbia na migulu, kisha leo anaanza sema musada itoke Bukavu iende Uvira, itoke Bukavu iende Uvira, itenda Uvira kufanya nini? Musada ile ilitoka wapi? Mu dépôt gani? Bone pame baliipiaka mu dépôt gani ilitokele msaada kusudi itokee Bukavu, eh? Musiko munatuletea mabubandi yenu.
Aseme juu tuko gouverneur, aseme juu uko nani, inafaa sasa tuletee sasa bubandi, utuletee bubandi yako tukubali tu ile vile venye uko natuambia. Hapana, haiwezekane. Inabidi tuyue kama ile vitu viko namna gani. Tunahitaji gouvernement ya Kinshasa, gouvernement ya Fatshi Béton, gouvernement ya Congo tunahitaji kabisa itufanye nini? Itusaidie sana, itusaidie sana kabisa.
Wazalendo munababaika na nini juu ya kusikia magari? Huyu ambaye anasema hapa Alonda Vita Alida, mimi ndio nasimamia operation. Hakuna gari itapita hapa. Hivi nasema niko Luvungi na mafuri naanza pale Malupango barabara mpaka Kubilima. Hatuweze fanya elere kupitisha magari hapa ya Orange. Babebe vitu byabo tusha bambia babibae Burundi ndio batavisombea Burundi. Hapana hapa kwenye tuko mwachile mada mkamate mada ingine.
Nawaza nyinyi wenyewe mmesikia kuhusu makamio zile ambazo Perusi amesema ya kwamba zitaingia katika muji wa Bukavu. Banamwambia hakuna kamio itaruhusiwa kabisa. Wale wote ambao walikuwa na question kwa hii sujet, leo tuna clôturer hii sujet ya Perusi, tunaiclôturer kabisa, hatutairudia tena ndani, sababu tunajua kama akose kuko ingine version, deuxième version ionekane la ça va, tunaweza angalia kama tunaweza isema kwele nouvelle version yayo, maana tutaendelea kufuatilia tujue vinaendeka namuna gani huku mu chefferie ya Bwisha mu entrée ya Kakono na Kazaroho, pembeni ya Parc National de Virunga, ewane combat inaendelea kule kabisa, manake hapa sasa ni mambumbumbumbumbumbu ndio zenye ziko zinagongana kule kabisa, huku mu Rutshuru, territoire ya Rutshuru hii. Mimi nakwambia mambo iko danger huko kabisa. Bwito mambo iko matata kabisa. Mimi nakwambia kama mambo inaendelea kuwa machafu sana huku ngambo za Nord Kivu, Nord Kivu kabisa. Batu mingi banazania seme M23 ilishaka kamata fasi yote, lakini mimi nabaambia kama M23 mu Goma kuko mafasi mingi sana zenye haiwezi fika tena kabisa, haiwezi ikakanyage sababu kunaonekana kabisa mapigano kabisa makali makali makali. Et voilà homme Muzalendo, l'homme Muzalendo, Colonel Foka Mike, qui est prêt pour la guerre et prêt de rejoindre Bukavu, car l'ennemi continue toujours de viols de Makanaki Kasimira John anaendelea kutuambia ya kwamba Perusi bashamtia en mise en garde ili kwamba apate kufasiria vizuri jinsi gani mambo inavyoendeleka. Donc ni kusema il faut que akuye aseme hapa vyenye binatuma anasema ya kwamba ile chakula inaweza ikatoke Bukavu. Donc ni kusema leo tuna clôturer hii habari, lakini tutaendelea kuifuatilia tuangalie ni kitu gani, ni kitu gani kabisa kinachoendelea. Fatshi Béton, le meilleur des meilleurs et garant de la nation, tunasema asante sana kwa kuwa unaendelea kabisa kuwa pamoja nasi, unaendelea kwa pamoja nasi katika mambo yote. Antuka tunasema merci. Fatshi Béton anatuma msaada yake kwa wazalendo na imefika Uvira. Hapa ni mzuri kabisa, ni mzuri tena, ni mzuri sana tena sana. Wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa tukiwa pamoja nanyi katika siku na tariki hii ya leo, tukiwapatia bisodo
bya asubuhi ya leo kabisa. Mchana huu utakuwa mchana njema kwenu nyote, watu wote ambao wanaotufuata mbali na karibu, wanaotufuata Amerika, Asia, Oceania, kule kote munapotufuata tunashukuru sana kabisa, tukiwaambia kama itakuwa ni bisodo kabisa. Hii ni bisodo, ni bisodo kabisa ya huku na huku, nikiwaambia tu ya kwamba wazashu wanaendelea kabisa na mapigano huku ngambo za Rusayo kabisa. Leo kabisa bitu me lala mbaya sana huku ngambo za Rusayo, wakigongana manake mzuri sana mu Nord-Kivu, bitumba ebandi, bitumba ekomi, bitumba ewana ni hatari ha. Ni hatari kabisa, ni hatari. Nikikwambia tu kama mambo inaendelea kuchafuka huko na huko, sababu mnajua dunia tuko ndani na nyie, kama ni dunia ya l'argent. Donc bajamaa balikia tafuta l'argent, mali yetu inaanza kutuletea jaribu. Ndio maana Eric alimba se Mungu kia basi uitwale juu basi tubakie na amani. Juu mali yetu kama haiko shie tulibitiaka mu budongo. Mali Mungu alitupatia inaleta problème, inaleta nzungu. Mali yetu yo peke inaleta nzungu kudunia, mimi nakwambia. Mpaka M23 banakatala toka, sema atubanduke. Bajamaa banabakia banakuwa bakabana sasa, banakuwa ba vrai kabana kabisa, mu niveau moya ya yulu sana. Banasema bo abatatoka mu Kongo, abatatoka kabisa. Mais hii inaonekana kama inakuwa haya sasa. Bandugu yangu, hii inakuwa haya. Haya hii inakuwa haya hii, haiko tena kubana ya makweli, haiko asi tena biko na nguvu. Inakuwa njo haya sasa, balishasikia haya, haya njo inabapata. Banajiuliza tutatoka aye mchana, tutaenda wapi? Baone gisi tuko tunaenda. Tutatoka gisi muliingiaka. Bajamaa haya inabakamata, banaanza jiuliza batatoka aye. Baliingiaka mais kutoka inaanza kufanya nini? Inaanza bashinde, inakuwa haya sasa. Donc ni kusema banaanza pata cha mtema kuni. Juu kote kwenye banagusa banapigwa, kote kwenye banagusa banapigwa. Ni juu tu ya ma cessez-le-feu. Mais kama sai bazalendo bashakamata fasi yote. Njo ile. Donc ni kusema mambo inakuwa matata. Sud-Kivu, suite à la manipulation de l'opinion par des personnes mal intentionnelles, le gouverneur des provinces, professeur Jean-Jacques Purusi, suspend l'acheminement de l'aide humanitaire à Uvira. Le gouverneur de la province du Sud-Kivu, professeur Jean-Jacques Purusi Sadiki, a annoncé la décision de suspendre l'acheminement de l'aide humanitaire vers Uvira suite à la manipulation de la population par des personnes mal intentionnelles qui mènent une campagne visant à freiner son élan dans le rétablissement de l'autorité, des autorités. Uko nasikia kama Purusi anarudisha akili, ndio tunaweza sema hapa ni kusema anarudisha njo akili. Kisha anafanya semblant ya kususpendre njia ya kutosha chakula ya OMS na wengine kutosha chakula mu VILLE ya Bukavu kuifikisha Uvira. Unaona ile Perusi anatosha lettre sai, ni barua ya mrefu sana anatosha, anasema no, anasuspendre ile njia juu anaona kama vile kuna watu wabaya ndani ya ile institution ya kuleta chakula, na anaona sawa vile inaweza kuingiza shida ku selon population. Alors banasema haita tena pita kule. Donc ni kusema Perusi, hii ni version yenye mimi napata saa hii, ndio maana mimi naisoma. Aseme Perusi anasuspendre ile njia ya kuleta chakula ya kutokea Bukavu kwenda Uvira. Ah, hii ni maele bwana, hii ni maele. Il faut tu auliziwe, Il faut tu auliziwe kabisa, inafaa bamuulize bile chakula bilitakenda wapi na il faut tu mahakama, justice imuitishe, imuulize na juu ya nini na vilikuwa vinatokea wapi, mu dépôt gani. Tunapenda vile vyote tujue, puisque hakuna avion yenye ilishuka, hakuna bateau yenye libileta, hakuna njia ya macamions kutoka Goma Bukavu, na tengi toka Goma Bukavu na Goma nako ni vile vile. Sasa mtuambie hii chakula ilikuwa inatokea, si ilikuwa poison yenye iko nataka uwa batu. Njo maana kolo mboka iko hapa ni jogoo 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 ya population. Il faut mi nasema natamka vyote vizuri na vibaya vyote tunakuwa tunasema juu nishona kama kuficha ficha inatuma atufike kuvitu ya mzuri. Na silaha ya adui ni kusema msiseme vile ni vya zamani, msiseme vile ni vya hivi na hivi, ule ni adui. Ndio anaona tukisema tutamtia nje. Bibaya vyenye biko mu gouvernement tutasema, bibaya vyenye biko ku M23 tutasema, juu mutie vitu yote, tutie vitu yote wazi. Tukishabitia wazi vitu vyote tunatia wazi kule wazi, mabaya haitakuwa tena. Njo maana kabisa naambia batu ya Kamituga mukuwe calme, hakuna vita Kamituga. Batu ya Mwenga kwa Sanza, Bashitonga, hakuna vita kabisa. Bashikasa hakuna vita. Bashimwenda, Bashilubanda, hakuna vita. Muburega hakutakuwa vita. Donc nikwambie kama Barega bamechunga kwabo muzuri sana, kwanzia tunasema kuanzia Kasika sasa kunachungiwa bien, lakini batu ya Luhwinja, batu ya Walungu nabo banachunga vizuri sana, hakuna kuwapita kulicho. Huyu ni simba wa Nkutu. Batu ya uko Fizi nako banachunga muzuri sana. Huyu ni ngoma nzito, mtoto wa mama. Usikuyekuye vitu viko matata. Uvira nayo inachungiwa sana, mimi nakwambia hakuna vita kule kote. Donc ni kusema il faut adui apigwe mpaka apigwe samende. Ushapigwa samende, donc njia zake zote zinafungiwa, njia za adui zote zinafungiwa bien kabisa, zinafungiwa mzuri sana, hakuna blague. Donc ni kusema batoto ya mama banafanya kazi tu, banafanya kabisa kazi moya ya mzuri sana kabisa. Naona watu wako wanatuandikia message mengi sana, ila tutaendelea kusoma message zao. Acha tusome message mbili tatu hapa ku Holly Official. Tuangalie ni nani mwenye ashatuandikia kwa muda huu wa asubuhi ya leo. Tunakuwa na watu wengi sana, tuko na mtu ambaye anatupatia Pascal. Huyu ni Pascal, huyu anatupatia communiqué de presse ya SNEL. Ila tutaisoma saa juu hatuko ba agent SNEL. Okay. Bronjiste tunakusalimia, naona shalamuka Mubalama Mulukuza naye tunamsalimia kabisa. Tunasalimia Tungane Pierre kabisa, naye tunamsalimia. Eloi Makelele, Bwana, tunakusalimia papa. Ha, tunakusalimia Makelele Didier Bianga, tunakusalimia bwana. Lakini sasa mnakuwa na basalimia hivi na nyie mnakuwa nanirudishia, mnaniambia na sisi tunakusalimia bwana. Ku commentaire c'est bon, inaweza kuwa mzuri sana. Tusome sasa commentaire ya watu ku YouTube. Tuambie kama tuko disponible fasi yote, ku Facebook tuko disponible, ku Instagram tuko disponible, ku WhatsApp tuko disponible, fasi yote kabisa. Weye tu kwenye utapenda unatuandikia, na hivi tutakuwa tunasoma fasi yote, ku YouTube tunasoma, ku WhatsApp tunasoma, fasi yote tunasoma. Acha tusome message mbili. Cecile Kitenge anaandika, anasema kamata crème Kolomboka. Merci sana, mimi nakamata ile crème. Rafaele Basana na anasema jambo Kolomboka, nakufata sana kutoka Kamituga. Tupatie bitu ya bien ni Besana. Asante Misau Benyi Papa Besana ulima ala watenda bili ine ni lima ala ile ni Kirega ya Kolomboka. Donc ni kusema tuko hapa bien. Joyeux anniversaire mon bébé. Merci mingi, ba mingi wanasema joyeux anniversaire ya mtoto kabisa. Hapa ni mzuri sana kabisa, mtoto wetu alifanya anniversaire jana na ilikuwa butamu. Mimi nakwambia tulijikaza kaza tukule kwenye biko bafanye anniversaire.